Endelea kutubariki. Wale hawana za kutolea siku ya leo, wabariki wapate, wazidi kutolea siku nyingine kwa njia inayofaa, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Tumefika masaa ya kusikia kutoka kwako, endelea kuwa pamoja nasi. Maandiko yote ambayo watu wataelewa, ongoza mtumishi wako ayatoe kulingana na mpango wa mbingu, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Endelea pia sisi kutuandaa kwa ajili ya kuja kwako, na zaidi ya yote neema yako itoshe kila mmoja, mapenzi yako yazidi kutimizwa kupitia Kristo ambaye ni Bwana kinata mkombozi, tunaomba na kuamini. Amina. Asante. Kwa hivyo karibu mtumishi kwa huduma ya siku ya leo.
Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la hapa Changamwe, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Haya basi, naomba wa mama walio na watoto, kila mama achukue mtoto yake. Kila mmoja achukue mtoto wake na kuwe na utulivu, umweze kumdhibiti. Uweze kumdhibiti mahali ambapo unakaa, ukae na yeye. Nataka niweze kusikia kama wengine ambao wanafuatilia kwingine wataweza kutupata. Nasikia wako sawa. Haya. Kwanza nataka kwanza niweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweza kuwa pamoja nanyi kanisa la Kongowea. Na tumekuwa na mkutano ambao tunaendelea nao pale Mtwapa, na tutaendelea mpaka wiki hii inayoanza, bado mkutano wetu unaendelea. Na nimeweza kuja mimi pamoja na familia yangu tuweze kushiriki pamoja, ingawa tumeweza kuchelewa kwa sababu ya mambo ambayo hatungeweza kuepukana nayo, lakini yamekuwa katika hali yake vizuri. Sasa ningetaka mke wangu aweze kuwasalimia, awatambulishe watoto, alafu ndio tuanze mahubiri ya leo. Hatujambo, na wewe ubarikiwe. Sasa mahubiri yetu yanatoka kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 13 mstari wake ni wa 11. Warumi 13 mstari wake ni wa 11. Yule ambaye ako na Biblia
Inasema hivi:
atusomee, inasemaje?
na tukijua wakati
Naam. Tukijua wakati,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
ndio. Okay. Andiko linasema naam, tukijua wakati wa kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya sabato hii. Umeona ni vizuri tuweze kuunganika hapa na kanisa la Kongowea. Ujumbe wa leo uwe ujumbe wa baraka wa uamsho na matengenezo kwenye kanisa hili, kwa jina la Yesu tunaomba. Kama kuna kitu ambacho Mungu anakiangalia sana na Mungu ako makini nacho sana ni muda. Kama kuna kitu ambacho Mungu ana makini nacho ni muda, kwa sababu Mungu anafanya kazi yake kwa wakati na kwa muda aliyoweka. Na watu wote ambao wanaamini katika Mungu ni watu ambao wanahitaji kuangalia muda, wakati, kwa sababu Mungu anafanya kazi na wakati na muda aliyoweka. Kwa hivyo tunaangalia kwa nini andiko limesema muda, wakati wa kuamka katika usingizi umewadia. Kwa sababu saa ya wokovu wetu i karibu kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hivyo kama kuna mshiriki ambaye ni serious, hana mchezo, lazima awe makini sana na muda. Awe makini sana na muda. Na katika saa ya Mungu, katika saa ya Mungu, kulingana na unabii ambao mumekuwa mkiusoma, sidhani ya kwamba mumeweka hii picha ama hizi picha ziko nyuma yangu mumeweka tu. Nadhani ya kwamba mnakuwa mnasoma habari za unabii. Unabii unatueleza mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo tuko na mahali tunapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika andiko hili ambalo tumelisoma limesema wakati wa kuamka katika usingizi ni sasa. Wakati wa kuamka katika usingizi ni sasa, kwa sababu tuko katika masaa ya lala salama. Kama kuna kitu ambaye watu ambao ni wa zamani, watu ambao ni wa zamani, tunapoongelea watu wa zamani, tunaongelea watu wa zamani kwenye historia ya Biblia. Kwenye historia ya Biblia. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 11. Alafu nikueleze kitu ambaye nataka nikueleze kupitia andiko hilo.
Wakorintho wa kwanza 10:11 nasema hivi: basi mambo hayo yaliyopata kwa jinsi ya mifano
Inasemaje? Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano
yakaandikwa ili kutuonya sisi
tulio.
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Sasa kuna mambo ambayo yaliandikwa yakiwahusu watu wengine, lakini yakaandikwa yatuonye sisi ambaye tunafuga historia ya dunia, sisi ambaye tumefikiriwa na miisho ya zamani hizi. Kwa hivyo katika kalenda ya Mungu, katika taratibu za Mungu, kuna mahali ambapo panafika mwisho. Na Mungu ambaye alikuwa na mwanzo, Mungu ambaye alianzisha. Hebu nisaidie 12:2 kitabu cha Waibrania. Naomba uwe na makini sana. Uwe na makini sana, sitachukua muda mrefu, lakini nitakuwa na maneno ambaye utayazingatia sana. Mwenye kuanzisha imani yetu ndiye mwenye kuikamilisha imani yetu. Kwa hivyo kuna kuanzisha na kuna kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianzisha na anakamilisha. Kwa hivyo mahali ambapo panaanzishwa ina maana pana origin, pana mwanzo. Mahali ambapo panakamilishwa ina maana pana mwisho. Kwa hivyo Mungu kupitia mwanawe ameanzisha imani yetu, na Mungu kupitia mwanawe ataikamilisha. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Hapa katika kuanza na kumalizia kuna safari, kuna mwendo ambaye huo mwendo ndio sasa tunaangalia wakati wake, kwa sababu katika saa ya Mungu kuna mahali inaanzia na kuna mahali inakamilishia makusudi ya kumuokoa mwanadamu, wakiwemo washiriki wa hapa Kongowea. Kwa hivyo washiriki wa hapa Kongowea, bila kujali jinsia, hapa inafikia mahali ambapo wewe utakuwa ni wewe personally, ni wewe mwenyewe. Haitakuwa wewe na mkeo na haitakuwa wewe na jirani. Katika habari za wokovu ni mtu personal. Kwa hivyo hawezi kujitetea na jamii, hawezi kujitetea na kundi. Wakati ambapo Mungu atahitaji yaliyo uliyoyafanya, hata sema mliyafanya, uliyoyafanya. Sasa makusudi, sasa hapa iko fujo. Sasa tafadhali mchukue tu, hata kama utakaa mahali hapo, hata kama ni wapi, lakini asifanye hivi. Wewe enda kwa mama. Hawa watoto ni wetu, lakini itafikia wakati sasa tutawafundisha kutulia huku kwenye kanisa, kwa sababu wakienda shule wanatulia. Sasa wasija wakatufurugia mahubiri ambayo tulikuwa nayo. Tafadhali. Sasa iko hivi, katika saa ya Mungu, katika saa ya Mungu kuna mahali ambapo tunaanzisha na kuna mahali ambapo tunakamilishia, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza. Sasa tunaambiwa onyo ya kwamba wakati huo sasa umekaribia kuliko tulipoanza kuamini. Tulianza kuamini lini? Tulipoanza kuamini lini? Yesu wakati alipokuwa hapa duniani personally, yani anaingia kwa mtu, anaingia kwa Zakayo, anaingia kwa fulani, alikuwa anawaambia watu aliokuwa anakutana na wao, tubuni na muamini Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tangu wakati huo Yesu alipokuwa anaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, unaona tuna miaka ngapi hapa ambaye imeisha tangu wakati huo? Sasa jiulize, kwa nini sasa alikuwa anaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia na tumekaa miaka mingi na bado ufalme huo bado haujafika, dunia haijafika mwisho? Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa anaongelea saa ya Mungu, alikuwa anaongelea muda wa Mungu. Sasa kwa wale ambao mmekuwa mkiangalia habari za hawa wanyama, hawa wanyama kwa Waadventista wa Sabato ambao si wageni, wanaelewa ya kwamba wanyama wanaongelea serikali za dunia. Na kuanzia wakati wa Danieli mpaka wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, ama dunia kufika mwisho wake, kuna watawala wanne. Watawala wanne peke yake ndio wanatawala na dunia inafika mwisho. Kwa hivyo katika muda ambao Mungu alikuwa ameuweka, ulikuwa uanzie hapa wakati wa Danieli ufike hapa muda ukwisha. Kwa hivyo andiko linaposema ya kwamba lazima watu waamke katika usingizi kwa sababu muda hakuna na wakati wao wa kuokolewa umefika kuliko tulipoanza kuamini, ni watu ambao wanaweza kuelewa unabii. Lakini watu ambao ni holela tu, wanaenda kwa kanisa tu kurukaruka kwaya na nini na nini, ambaye hawazingatii unabii, basi hawawezi kujua muda na wakati wa wokovu wao. Na sababu kubwa ambaye iliwafanya watu wakati wa Nuhu kupotea ni kwa sababu hawakuweza kujua muda. Kama wangejua muda, Nuhu angeokoa watu wengi sana kwenye safina. Kile kilifanya Nuhu akose kuokoa watu wengi kwenye safina ni kwa sababu watu wa wakati wa Nuhu hawakuelewa muda, kwa sababu Mungu alikuwa ameshapeana muda, lakini watu ambaye Nuhu alikuwa anawahubiria hawakuangalia muda ambaye walipewa. Hebu soma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake ni wa kwanza. Kama watu wanaweza wakajua muda unaishia wapi, hakuna mtu anaweza kupoteza hata sekunde.
Mwanzo 6:1.
6:1 anasema hivi:
Mwanzo 6:1.
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Watu walipokuwa wameongezeka duniani.
na wana wa kike wakazaliwa kwao,
Sasa angalia hapa kitu ambacho kinaongea. Kwa nini sasa jambo hili linaanza na wana wa kike? Ha? Angalia hiyo statement. Watu waliongezeka duniani, na kwa kuongezeka watu duniani bado kukawa na wana wa kike wakaongezeka huko, wana wa kike. Kwa hivyo statement ambaye tunaenda kupewa hapa ni watoto wa kike walileta shida, watoto wa kike. Na ndio naona kama kuna kitu ambaye tunafaa kuwa makini nacho, wanawake walio ndani ya kanisa, kuweni makini sana, kwa sababu katika jinsia ya kike inaonekana kwenye Biblia inaongelewa sana kuleta matatizo, kuleta matatizo, kwa sababu ukiongelea habari za kuanguka kwa dunia inaanza na mwanamke, mwanamke katika Eden, mwanamke. Alafu hapa tunaambiwa wakati wa Nuhu, wakati walipoongezeka watu, wana wa kike wakafanyaje?
wakazaliwa kwao.
Wakazaliwa kwao. Alafu
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachaguka,
ndio wakajitwalia nani?
wake
Wake
wachaguka.
walio wachagua.
Inasema hivi tatu.
Wacha nisome na hii yangu. Hiyo yako inangorota sana. Hiyo yako inangorota sana. Inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu, shika hiyo underline, wana wa Mungu waliwaona hao binti, waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa kwa nini Mungu ameweke muda wa miaka 120? Unaona hapo ni nini? Ni shida gani iko hapo? Shida yenye iko hapo ni watoto wa Mungu ama ni wana wa Mungu kuenda kuoa watoto wa kike wa dunia. Unaelewana? Bwana asifiwe. Ninaeleweka? Problem, shida ilikuwa tu wana wa Mungu kuwachukua binti wa dunia kuwaoa. Hiyo ndio ilikuwa problem. Na hiyo problem ilipoingia, Mungu akaamua kizazi hicho atamaliza. Na kabla hajamaliza ndio sasa akapeana muda unaitwa kipindi cha neema, the grace time. The grace time ni wakati ambapo Mungu anakuja kuleta hukumu yake, lakini amepeana kipindi. Sasa kipindi ambacho sasa wamepewa ni wafanyeje? Hebu nieleze. Kwa sababu kisa ambaye iko hapa, the point, unajua wakati mwingine tunasoma Biblia tunakosa kuelewa context, yani muktadha. Ukitaka kuelewa aya lazima utelemuke na muktadha wa andiko. Problem, kesi ambayo iko hapa ya Mungu na watu ni wana wa Mungu wamechukua wanadamu wa kike wakawaoa. Sasa kuoa tena ni problem. Kuoa ni problem. Lakini kwa Mungu hapa imeandikwa problem, shida. Na Mungu ameamua lazima nitawamaliza. Lazima nitawamaliza. Lakini kabla sijawamaliza nimewapea miaka 120. Sasa katika hiyo miaka 120 unajua nini? Saa hii mtu ambaye amefika miaka mingi, tukisikia mtu ako na miaka 130 tutaandika kwa gazeti. Tukisikia mtu ameandika amefika miaka 200 itaandikwa kwa gazeti. Wakati huu tunaongelea hapa katika Mwanzo 6, watu walikuwa wanakaa miaka 500. Miaka mingapi? 500. Sasa kama watu walikuwa wanakaa miaka 500, ina maana kungehesabiwa watu, Ni wakati gani watu wanafaa kuwa wengi? Wakati wa leo na wakati wa Nuhu. Ina maana wakati wa Nuhu ndio watu wanatakikana kuwa wengi, kwa sababu walikuwa wanakaa miaka mingi. Kwa sababu watu walikuwa wanakaa miaka 500. Wewe unafikiri ukae miaka 500 utazaa watoto wanakaaje? Miaka 500 unaishi, wewe niambie. Na saa hii kufika miaka 100 ni bahati. Miaka 100. Miaka 100 ni bahati. Lakini shida ambaye Mungu aliona kwa hawa watu ni kwamba walipoendelea kukaa duniani na miaka yao ikawa inaongezeka tena wakazaana, kulikuwa ndani kuna wana wa Mungu, wana wa Mungu, watu ambao Mungu alikuwa amepea muhuri, alikuwa amesema hawa ni watu wangu. Wakatoka wakaenda wakaoa wasichana wa dunia. Kuoa wasichana wa dunia, Mungu akapeana miaka 120 wawe wametoka, wawe wametubu na wameingia safina, kwa sababu wengine watabaki nje, hakuna atabaki hata moja. Kwa hivyo Nuhu akiamka asubuhi, kwa sababu Nuhu alipewa ujumbe wa wakati huo. Sasa muda wa Nuhu alipewa miaka 120, wape hawa watu jumbe. Sasa swali nikuulize, Nuhu alikuwa anaamka asubuhi anahubiri nini? Nuhu hakukuwa na mahubiri bili, alikuwa na one message, ingieni safina. Lakini kuna watu ambao walimsaidia kujenga safina. Unajua kuna watu wakati alipotokea akasema nimeongea na Mungu na Mungu amesema tujenge safina. Wengi walikuja twende tukajenge, lakini wakati walipoenda mwaka wa kwanza bado. Unajua wakati huo mvua haijawahi kunyesha hivi, hawakuwahi kuona tone likitoka juu, walikuwa wanajua tu nyevu inatoka wapi. Sasa kuambia kwamba kutanyesha ilikuwa ni jambo ambalo haliwezi kuingia kwa akili. Hata saa hii kuambia watu Yesu anarudi, ni watu tu wamejaa kwa kanisa kwa sababu wako na mambo zao, lakini reality ya kwamba Yesu anarudi ni kakundi kachache sana ambacho kanaweza kukubaliana na ujumbe huo kwa kweli. Hata hapa, yani ile ya kwamba unaamini kabisa ni kweli Yesu anarudi, ni kakundi kadogo sana, lakini kundi la kwenda kwa kanisa ni kubwa. Nuhu alipohubiri akahubiri akahubiri, wale ambao walimsaidia hata kujenga safina, kuna wale walibadilika katikati wakasema, wewe, mimi ile mabati yangu nilileta, leta bwana, nimeona kana kwamba wewe umeharibika akili, wewe ni akili umeharibika, kwa sababu miaka hii yote 100 na hiyo jambo lako unasema kutanyesha mvua bado, lakini Nuhu alikuwa amepewa miaka ngapi? Kinaitwa kipindi cha neema, the grace time. Sasa hicho kipindi cha neema ndicho watu wanatakikana kuwa wamesikiliza ujumbe ambao umepeanwa kwa wakati huo. Wale ambao watakuwa bado hawajakubaliana na ujumbe uliopeanwa kwa wakati huo, basi hakuna huruma tena katika hukumu itakayokuja. Sasa tunaambiwa sasa wakati wa wokovu wetu umekaribia na tunafaa kuamka katika usingizi. Kwa hivyo ina maana Mungu katika macho yake watu wake wamelala. Watu wake wamelala. Wakati wa Nuhu katika macho ya Mungu watu wake walikuwa wameoa wanawake wa dunia. Sasa kidogo niweze kuongelea hapo habari za jinsia ya kike, isije kasemekana ya kwamba ninaongelea wanawake hivyo tu. Siongelei kwa sababu kuna kitu kimoja. Tunapoogelea ndoa, tunapoongelea nini? Ndoa. Tunaongelea ndoa ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke kulingana na Biblia anatakikana kumuita mumewe bwana. Sijui kama unajua hiyo. Hebu soma 3:3 Petero wa pili nikuonyeshe. Bwana. Na sisi tunasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ni nani? Si ni Yesu. Lakini mwanamke anaambiwa wanawake wachaji Mungu wa zamani waliwaita waume zao Bwana. Hebu soma tusikie. 3:3. 3, hebu soma 4, 3:4 Petero wa pili.
Inasema hivi, na kusema Iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Ndio. We unasoma ngapi?
Petero wa pili 3:4.
3:4.
Ndio.
Na 3:3 inasema nini?
Nasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao.
Hapana. Hapana, mimi nataka hapo inasema wanawake na wajipabe hapo. Ama ni wa kwanza? 3:3. Ni hiyo.
3 Petero wa kwanza inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele.
Ndio. Sasa soma 4, maana mimi siko huko kwa nywele mimi.
Inasema hivi: bali kuwe na uto moyoni usioonekana, katika mapambano yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu,
Ndio. Ndio. Roho ya upole na utulivu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ndio.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, akamuita Bwana.
Ndio. Ndio. Safi. Akamuita nani? Kwa hivyo Sara alipomtii Ibrahimu alimuitaje?
Bwana.
Alimuita Bwana. Muktadha ambaye uko hapo unaweza ukadhani ya kwamba mimi naongelea jinsia. Ufikiri ya kwamba mimi naongelea habari ya harusi yenye mumefanya hapa kunaitwa nini? Kongowea. Si, mimi siongelei hiyo, naongelea mambo ya, unajua Biblia inaongelea mambo sana ya kiroho. Hizi doa ni za kimwili hizi. Doa ya maana sana ni doa ambaye ina muunganiko wa mambo ya spiritual, mambo ya kiroho. Lakini doa tu ya kimwili hata imewakwaza watu wengi sana. Watu wengi tukianza kuongelea habari ya bibi na bwana, ni wengi sana saa hii wanalia juu ya hiyo. Wengi sana. Ukitoka hapa nje uanze kuuliza watu habari ya hizo, watu wengi watakwambia niko lakini navumilia, niko lakini napambana. Sasa mimi siongelei hiyo. Ninataka nikuonyeshe habari ya mambo ya spiritual, yani mambo ya kiroho. Sasa Mungu anapoogelea wanawake na watoto wa Mungu, watoto wa Mungu na wanawake, hawa watoto wa Mungu ni watu ambao wamezaliwa mara ya pili, ni watu ambao wameokolewa, ni watu ambao wametoka duniani wakamwamini Mungu, wakamwamini Kristo. Sawa sawa. Sasa hawa wanawake wanaenda kuoa ni wanawake wa saburi gani? Ndio naona Isaya anasema kutakuwa na wanawake 7 ambayo wanamshikilia mtu mume mmoja, wakisema tunataka tuitwe kwa jina lako, tunataka tu jina lako, lakini chakula chako sisi tuko na chakula chetu, mavazi yako tuko naye. Wewe unafikiri ni wanaume wangapi wanaweza taka wanawake kama hao? Wewe usikia te una wanawake 7 na uwashughulikii, wanataka tu jina. Chakula wanaleta wao, nguo wananunua wao, lakini wanataka tu jina lako waitwe wako. Si unafikiri ni Waislamu wangapi hawa na watu wagope wako hapa nje wanaweza kutaka hiyo? Unajua wale ambao hawataki wanawake wengi, na sijasema kwa hapa, ninasema kwa huko, tutumie tu andiko hilo vile liko tu. Sawa sawa. Utapata ya kwamba mtu atasema ya kwamba sisubuki, si wanajitafutia, lakini ni wagu. Lakini ukiambiwa haya, shughulikia huyu, shughulikia huyu, shughulikia huyu, hiyo ndio taabani. Ndio sasa utajua wanawake wengi shida yao ni nini. Unaona eh? Sasa hapa la jambo ambalo nataka kulileta mimi, sileti habari ya wewe kwenda kuoa bibi ya pili ama kuoa bibi ya tatu ama kuoa bibi ya nne. Na hata hiyo sio Isaya alikuwa anaongelea. Isaya hakuwa anaongelea hiyo. Isaya anaongelea wanawake hao wanaenda kwa huyo mtu mume. Huyu mtu mume katika mambo ya kiroho, Biblia inasema katika Waefeso 5 kuanzia mstari wa 22 inaongelea huyu Bwana anafaa kuwa yeye ni Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiye Bwana. Sasa kama Yesu ndiye Bwana, ina maana Yesu ni mwanaume. Na kwa sababu Yesu ni mwanaume, ina maana ya kwamba duniani kuna wanawake. Duniani kuna wanawake katika kiroho, kwa sababu pia kuna mwanaume katika kiroho. Sasa wakati wa zamani kile kilisababisha Mungu akakasirika na kusema dunia ataimaliza ni wakati watoto wake walienda kuoa wanawake wa nje. Sasa wanawake hao wa nje ambaye wanaolewa leo ni akina nani? Ni makanisa yaliyomuasi Mungu ama yaliyoasi ukweli. Kwa hivyo makanisa yenye yameasi ukweli, makanisa ambayo yamemuasi Mungu ni sawa na wanawake ambao, sikiliza vizuri, ambao watoto wa Mungu waliwaoa. Kwa hivyo ina maana Yesu anasema, hebu soma 24:37 Mathayo. Wacha nisome tu kwa sababu microphone yenu inagoroma, ninakuja kwa hiyo na tena nayo hii microphone yanyu sasa niko na ujumbe wa hiyo bado. Sasa ngoja tukuje. Nitafika hapo, bado sijafika. Inasema hivi, unajua hata vile mko na hizi vika ni kwa sababu hata muda hamjui. Hamjui. Kama mngekuwa mnajua hamngekuwa na spika ya namna hii. Mngekuwa saa hii, unajua hata niwaambie, ukijua utakufa kesho, utafanyaje leo? Kama Raila angejua anakufa kesho, unaona angefanyaje? Si hata angechukua ile pesa alikuwa nazo kwa akaunti agawie maskini ama ajipange aseme hii ni ya huyu, hii ni ya huyu. Si watu wanakufa wanaacha vitu zao zikipiganwa, kwa sababu Mungu ameficha muda wako wa kukufa, si ndio? Lakini Mungu ametuwekea muda wa wokovu, anatuambia ikifika hapa mjue ya kwamba imefika mwisho. Kwa hivyo tunaambiwa nyinyi mkae hapa, lakini mjue kesho ni kukuisha, kuna kuisha. Sasa hapa mtu ambaye atakaa akiwa katika imani ya kwamba hapa ndio kuna kuishia, na uko hapa, na uko hapa, unaona fikiri utafanya nini sasa hii? Kuambia kwamba dunia itaisha kesho. Si kuna watu wanahubiri wanaambiwa dunia inaisha kesho, wanauza vitu zao, wanauza vitu zao, wanakula, wanasema wacha iishe kama tumekula. Sasa kile ambacho mimi nakiogelea ni ya kwamba wakati tutakapojua ni nini ambacho tunakifanya kwa muda gani, ina maana ya kwamba tutajitoa kikamilifu kwenye mission. Kwenye mission. Hapa inawezekana hapa kuna mtu ambaye kwa nyumba yake anakalia kiti au ana simu au ana jambo lolote, ima pikipiki, ima nini nini nini, vitu ambayo wewe umemiliki wewe kama wewe. Unawezekana wewe umemiliki kitu ambacho kina bei kuliko spika hii, ambayo ina maana ungeenda ununue kiti kama hii. Unajua wale nikwambie, Biblia inasema kwamba msivae mavazi ya thamani, haisemi usivae ama usinunue nguo, lakini unapimwa kulingana na ile shilingi inaingia kwa mkono wako. Kama wewe unalipwa shilingi 10,000, huwezi enda ukakae nyumba unalipa shilingi 8,000 na mwisho wa mwezi unalipa shilingi 10,000. Ina maana ukiwa unalipa shilingi 10,000 unatakikana ukae nyumba unalipa 1,500. Huo ndio uwezo wako. Sasa wewe unatakikana wewe ni mshiriki wa kanisa la Kongowea, sawa? Na unajua ya kwamba wewe una muda mchache tu wa kuishi. Ina maana dunia inaenda kuisha pale na una hukumu ya Mungu inakungoja. Sasa wewe unapokalia kiti kama hiki, lakini umewekeza, kwa mfano tuseme katika jambo tuongelee spika hiyo ambayo tulikuwa naongelea. Nisiongelee jambo lingine, wacha niongelee hiyo spika. Hiyo spika hiyo ambayo unaiona ni ya chini sana. Hii ni spika ambayo inauzwa na wale watu wanazunguka hapa hapa wakiuza dawa ya mende, dawa ya mende, wako na hii. Enda uchunguze uone kama hawana hii. Wanaivuruta hii, maana unajua iko na kitu navuta hivi, alafu iko na tumiguu, si ndio? Inavuta hivi, wanaenda wakiuza dawa ya mende, dawa ya mende, nani ananunua dawa ya mende, dawa ya mende. Sasa mtu ambaye anauza dawa ya mende na hii kama mnadai mnahubiri ujumbe wa kweli, mna chokomoto. Na mtu wa dawa ya mende ananunua hii. Sasa sababu si nyinyi, ni kwa sababu hamjajua wakati wenu ni gani na ni kitu gani mnatakikana mfanye kwa wakati upi. Unaona? Mtu mwenye anajua wakati ambao tuko, mtu ambaye anajua wakati ambaye tuko na ajidakai, ni mule anaenda kwenye ile maneno ya Yesu anasema, jiwekeeni hazina mbinguni. Jiwekeeni hazina mbinguni. Hebu tujaribu kuangalia watu wa dunia wamewahi kuwa na pesa mingi. Si kuna mtu ambaye ni wa M-Pesa hii Safaricom? Ako hai? Ako hai yule mwenye Safaricom yenyewe? Si alikufa?
Na akasema hata achomwe. Si ndio alisema? Alisema hata achomwe, asizikwe, alisema achomwe. Wewe unadhani ya kwamba huyo mtu alikuwa na pesa ngapi? Sasa hizo pesa zake ambazo alikuwa nazo saa hizi zinakuliwa na watu wengine. Sasa wewe niambie, ni akaunti gani aliyoweka, aliyowekeza yenye ambayo inaweza kukubaliwa na Mungu? Ni Equity? Ni Comparative? Hizo kuna wakati mtaenda muokote pesa huko, hizo pesa ziko huko mtaziokota, maana hazitanunua. Kwa mfano, wacha nikueleze kitu ambacho unaweza kuelewa. Unajua watu waliambiwa wakati wa Nuhu mvua itanyesha, hawakukubali itanyesha. Hawaliona haiwezi timia. Na mimi nataka nikwambie kitu na wewe unaona haiwezi timia kwa sababu wewe muda hujui. Kuna wakati pesa hizo unaona watu wameweka, wamewekeza, watazitupa kwa barabara na hazitanunua. Kitaka kuamini, hapa Kenya tulikuwaga na 1000. 1000. 1000 ilikuwaga kubwa. Mnaikumbuka ama mlisahau? Yule ambaye alikuwa na hiyo 1000 saa hii, hiyo 1000 ni pesa saa hii ama ni karatasi? Ukiipata imeanguka hapa chini, utaenda kununua naye? Kuna wakati itafika hivyo. Matajiri wa ulimwengu huu, pesa yenye walijiwekea wakakosa kuweka mikononi mwa Mungu, hazitaweza kuwafaa hata dakika moja. Na utajiri ambao Mungu anauongelea sio utajiri ya kwamba wewe umeweka milioni ngapi kwa akaunti yako. Mungu anaongelea utajiri ambao unapatikana moyoni. Unaona, kwa mfano kama saa hii watu ambao wako nchi ya Tanzania, watu ambao wako nchi ya Tanzania saa hii ina machafuko, saa hii imeharibika, ama tuweze kuangalia mahali pengine ambapo pameharibika. Watu ambao wana moyo na wanawekeza mkononi mwa Mungu ni wale ambaye wamechukua pesa zao wakaenda kuwatafuta watu maskini wasiojiweza ambaye hawana kitu ya kuweka kwa mdomo. Unajua kuna mtu anaweza fikiria ukiongelea hii anafikiria unataka umwambie akwambie atilete pesa unichagie. Njia ya kuweza kuwekeza kwa Mungu si lazima uchage mkutano ukafanyike Mtwapa. Hiyo sio njia pekee. Ni watu wangapi ambao wanawagoja nyinyi katika baraka ambazo Mungu amewekeza kwenye mikono yenu? Wewe unangojea tu upate milioni 100 ndio uende? Biblia inasema yule ambaye si mwaminifu kwa kidogo hawezi kuwa mwaminifu kwa kingi. Kwa hivyo Mungu ndiye akufanya mwaminifu kwa kingi. Lazima kwanza uwe mwaminifu kwa kichache ulicho nacho. Na ndio sasa washiriki wengi wana matengenezo na wa SDA wengi ni masikini. Ni masikini. Ni masikini kabisa. Kwa sababu hata kama wameshaingia kwenye Sabato hawajaweza kuelewa Mungu ambaye ni mtoaji. Hiyo ndio ile kitu ambayo Wasabato wengi kinawafanya kuwa maskini. Siku moja niliongea mtu mwingine akaniandikia kwa message yangu hapa ati ya kwamba nimesema ati watu wa Illuminati wako na pesa. Mimi sikusema watu wa Illuminati wana pesa. Nilisema ya kwamba kuna watu wako hapa nje hawana ujumbe ambaye wewe uko naye, lakini wana moyo wa utu wa kutoa kile ambacho Mungu amewapa na Mungu amewekeza kwao. Kama mtu anaitwa Kornelio katika Matendo ya Mitume 10. Kornelio hakuwa Myahudi. Kornelio hakuna kanisa lolote ambaye alikuwa anaenda hapo ati ilikuwa ya Mafarisayo ama ya makuhani. Inasema alikuwa mtu wa kikosi kinaitwa kikosi cha Kiitalia. Lakini Mungu anasema maombi yake yamenifikia na sadaka zake zimenifikia. Lakini bado alikuwa anamtuma Petro kwa Kornelio, kwa sababu Petro alikuwa na ujumbe wa Mungu, lakini Kornelio hajapata ujumbe huo wa Mungu. Lakini Mungu aliwekeza kwa Kornelio, maana Kornelio alitoa sadaka zake kwa watu ambao alikuwa anatolea kwenye alikuwa anatoa. Saa hii niwaulize nyinyi, mmewahi tembelea jela ya hapa lini? Mmewahi tembelea wagonjwa siku gani? Mmewahi tembelea mayatima siku gani? Wewe unagojea uwe na milioni ndio utembelee mgonjwa. Mgonjwa ambaye hata hahitaji kitu kingine, Anahitaji wewe uende pale kwa soko ununue machungwa ya shilingi 20, 20 bob machungwa, alafu uchukue muda wako uende uingie katika vitanda ambao wagonjwa wamelala, uende mkule hiyo chungwa na wao, alafu muombe na wao, alafu wape matumaini wewe. Sasa wewe unagojea upate milioni za pesa, unataka wewe uandikwe sijui wapi. Mungu hatakubali uandikwe. Kando ya wewe kuandikwa, ataandikwa mtu ambao unadhani hamjui Mungu. Wakati hizo ofisi ambazo unaona saa hii watu wananyanyasika, si Mungu alikuwa na Danieli? Si Danieli alipewa ofisi ilikuwa ya serikali? Si alikuwa naye? Dario ufalme wake ukaongezeka kwa pesa kwa sababu ya ofisi aliyokalia Danieli. Kwa nini leo hakuna mahali pameandikwa usikalie ofisi ya serikali? Ni kwa sababu wewe ni mwana matengenezo. Inasemekana ya kwamba wewe utakapokuwa mwaminifu kwa kile kichache Mungu amewekeza kwako, Mungu atakufanya mwaminifu kwa kingi atachokoweka kwako. Lakini namna atakavyoweka kwako akili zako hazijui, kwa sababu anataka kumweka Mungu katika akili yako. Mungu ni zaidi ya akili yako. Mungu ni zaidi ya akili yako. Na ndio naona watu wengi leo wamekosa hata kuamini ujumbe huu kwa sababu ya kuweka Mungu katika mizani ya yeye ameandikwa hapo na ameandikwa hapo na muhindi kufuga vyombo, kufuga gonia hapo nje. Wewe unaandikwa hapo na muhindi kufuga gonia hapo nje, na Mungu amekuletea ujumbe ambao unatakikana kuukubali, lakini hawezi kuukubali kwa sababu ya muhindi, kwa sababu muhindi atakufuta kazi. Sasa wewe kwa uchache huo hakuna siku utaweza kuendelea, utabaki kuwa mlinzi wa gate hapo na rungu. Na hiyo rungu yako utakutwa hapo na majambazi, watakuua na hiyo rungu yako na wakuwekelea hiyo rungu. Wakati watu watakapojua muda na ni kitu gani wanatakikana kukifanya, ndio wakati ambapo mtaweza kujua kazi hii itaenda beyond maana namna mnavyofikiria nyinyi wenyewe. Unajua kuna watu ambao wanadhani ya kwamba kazi ya Mungu itaenda kulingana na Dasha anavyopanga. Hatunafikiria kwamba kazi ya Mungu itaenda kulingana na Onyango atakavyopanga. Makanisa inapoungana katika uongo, watu wa Mungu wanafaa kuungana katika ukweli. Na wanapoungana katika ukweli, kitu wanafaa kujua ni ya kwamba hakuna muda tena. Hakuna muda tena. Nani angekwambia Tanzania kumekuwa na machafuko? Kuna siku niliandika zamani na ninarudia mara mingi, lakini kuna watu wanasoma wengine wananitukana. Nikasema amani inayopatikana duniani kwa sasa ni amani kidogo, na iko na sababu ambaye amani hiyo ipo. Na amani hiyo iko kwa sababu tu watu wapate ujumbe kwa muda ambao Mungu ameweka. Huo muda utakapofanya ni hapo, dunia hii itakuwa mahali hapatakuwa na machafuko. Hakuna polisi. Wacha hivyo wanaamusha hata wanasema ate tuko na jeshi, ate tuko na GSU. Hakuna polisi wala mwanajeshi aliye na bunduki ataweza kuwadhibiti raia watakao kuwa wamepagawa na roho ya shetani. Umewahi kuona mahali watu wanapigwa bunduki na wanaenda tu? Wanaenda kuingia State House, wanapigwa bunduki, wanasema wale watakufa wakufe, wale watabaki wabaki, wanaingia mpaka State House. Wanaenda wanalala hiyo, wanalala kwa kitanda ya rais, wanasimu huko. Hujawahi ona? Hujawahi kuona? Watu watapagawa na roho ya shetani kwa hii dunia. Nataka nikwambie hii dunia haitakalika. Hii haitakalika. Watu ambao ni wana matengenezo wa kweli hawatawekeza kwenye dunia hii tena. Dunia ambayo hii inaanguka hii. Lakini saa hii nani anakubali? Nani anakubali? Wewe saa hii ukaenda ukapata, si kuna pastor fulani hapo hapo Kakamega. Alienda akacheza hii vitu ya Betika hii, aga jackpot. Akakula milioni 100. Alipokula milioni 100 akafungua kilabu. Na alikuwa pastor, akafungua kilabu sasa akaanza kuuza pombe. Wewe unafikiri alikuwa pastor akiokoa watu? Ilikuwa ni mahali ameenda kwa sababu ya kupata, ya kujaza tubu. Lakini sisi wana matengenezo, tafadhali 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 na waomba, Ingawa Mombasa hii katika rekodi ya wana matengenezo mmevunja rekodi. Wacha nisije nikasema tu mambo mengine, niwapongeze kwa sababu hesabu za zaka zinapoangaliwa, zaka namna inavyotolewa hapa Mombasa ndio mnaonekana ni kama Mombasa ni waaminifu. Ni kama Mombasa ni waaminifu. Alafu unapata kanisa kama hii, watu wamekuja, sisi wana matengenezo, tunaenda mbinguni, si mmeambiwa hapo kuna pesa ya kutoa zaka na sadaka? Alafu unapata ya kwamba ikienda kuhesabiwa iko 500. Sasa unashindwa hii 500 ya zaka ni nani aliyetoa hii 500? Kwa sababu kanisa liko na watu 20, lakini zaka ni 500, ni 500. Huwa ni hao watu ni maskini, na why ni maskini? Kwa nini? Kwa nini maskini? Kwa sababu Mungu anatuahidi ya kwamba katika sehemu ambaye ameweka vitu zake, watu wenye imani amewapa funguo, wanafungua baraka za Mungu zinamiminika. Zinamiminika. Nataka niwaambie wana matengenezo, hii Mombasa itapata nuru kutoka kwenu mkishaamini ukweli, mkishaamini katika Mungu. Nataka nikwambie Mungu atawekeza kwenye mikono yenu. Hata chagua jinsia. Muda ambao umebaki na wewe utakapopata, umeingia katika ofisi ukapata pesa, unahitajika kujua ya kwamba pesa zako sio za kuenda kujitajirisha, si za kuenda kuwekeza katika dunia hii inaenda kuanguka. Ni pesa za kuenda kufanya kazi ya Mungu, pesa za kuenda kuhubiri Injili, pesa za kuenda kuwasaidia mayatima, pesa za kuenda kuwasaidia maskini. Hizo ndio pesa ambazo ziko mikononi mwa Mungu, mwa watu wa Mungu. Lakini watu wasiojua Mungu watajaza kwao viti vinakaa namna hii, viti vinakaa namna hii, na ni vya kuamka. Utanunua 200,000 lakini mwisho zinaruka tu. Zinaruka tu. Alafu unachunguliwa na kifo hivi. Kifo kinakuchungulia hivi. Kinakuchungulia hivi. Wewe niambie watu ambao saa hii wamelala kwenye mochari Tanzania, walipanga ati kwamba kuna siku ya leo watakuwa mochari? Si kuna wengine wamepatana na mtutu wa bunduki barabarani, si wamelala? Vifo saa hii, Biblia inasema wakati huo kutakuwa wakati wa hatari. Kutakuwa wakati wa hatari. Na ndio huu tuko ni wa hatari. Unaambiwa unajua tuko na reform message ya kwamba tunahitajika tule mboga ndio, tule matunda ndio, lakini hata hiyo mboga yenye tunakula hatujalima, hiyo matunda tunakula hatujalima, tunaenda kununua hapa kwa soko ya Kongowea. Isipokuwa Mungu atulinde maradhi ambaye yako kwenye vitu hizo tutayapata, ndugu zangu. Mtu ambaye ni mwenye ako huko mashambani analima yeye mwenyewe, anajilimia yeye mwenyewe, anakula hapo hapo. Hiyo tunaweza kusema huyu ni mwana matengenezo anayemaanisha. Lakini kama unaenda kwa hii soko hii, unanunua vitu kwa hii soko hii, kitu ambacho unahitajika kufanya wewe ni kumtegemea Mungu. Ndio jambo la kwanza. Si kununua maharagwe, si ukule maharagwe, sijasema ni baya. Usinielewe, unajua kuna watu wanatafuta makosa. Wanasema Dasha alihubiri Kongowea akasema watu hata lazima wakule ovyo ovyo. Nimesema hivyo? Hata tujaribu. Tutajaribu, lakini bila kumwaminia Mungu, hata tutakula hizo maharagwe, tutajipata kwenye maradhi bado. Tutajipata kwenye matatizo bado. Lakini kama tutamtegemea Mungu, kama hebu niwaulize, unajua mimi nilienda hapo wakati Raila unajua nilienda hapo Raila wakati anapoenda kupelekwa huko Bondo, nilienda. Na mimi sikuenda kwa sababu ati mambo mingi. Mimi nilikuwa nataka tu kusoma mambo ambaye ni yangu katika mambo ya Mungu. Unajua sasa ilikuwa kama barabara kama hapo. Ndio watu wanaenda kuona Raila hapo, ako na jeneza hapo, wanaenda kumuona hapo. Lakini nadhani mtu ambaye alikuwa anaenda kuona Raila hapo, alikuwa anaenda wanakutana na mwingine na hapo mbele, mwenye aliona macho na mwenye aliona mapua na mwenye aliona mdomo, waunganishe ndio waone Raila, kwa sababu ilikuwa hakuna ni hivi na walipaga laini. Walipaga laini. Ilikuwa unaona fikiri hata wanaona. Ilikuwa ni hivi. Hapa kuna mtu hapo hapa na ukicheza hata kuoga ngumi hapo hapo. Ukikuja unaona jicho kama umeenda. Sasa mimi nikakaa hapo nyuma nikaangalia vile wanaona na nikajua sasa vile wako na matumaini ya kuona huyu mzee na vile wanavyompenda. Kweli. Kwa kweli leo Dasha. Unajua wanajeshi ndio wamelala hapo.
Sasa useme kwamba haya, mimi nimeona matengenezo na mimi ni mhubiri, nataka wewe Raila amuka. Hata kufika hapo kusema amuka, labda useme amuka kama uko, kama umegongwa kofi umeenda huko. Sasa nikasema sasa tunahangaika, oh, tutahubirije sijui nini. Huyu Raila akijaribu hapa useme ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua Paulo wakati walipokuwa kwenye ile nyumba ya juu, yule kijana aliyeanguka akakufa, unajua kulitaka kutoka furugu. Paulo akasema ah, uhai ugalimo ndani yake. Unajua alifufua kijana, si ndio? Si alifufua? Si hizo anasema kwamba mtafufua wafu. Si Paulo kweli kabisa si alifufua? Sasa brother, kitu ambacho kiliwazuia nyinyi mwende mseme sasa sisi tunataka mtupe nafasi tumfufue huyu Raila. Unajua ungesema tu katika jina la Yesu wa Nazareti aliyehubiriwa na Paulo, Raila amuka. Usikie haya, ndio huyo ameamuka. Wewe unafikiri ingekuwaje? Unafikiri ungeenda kubatizia watu wapi? Unafikiri ungeenda kuweka pesa wapi? Tunaelewana eh? Sasa mimi ile kitu ambacho nataka niseme ni hiki. Tukishakuwa katika nia moja, unajua shida ya wana matengenezo wameamkia wanafiki. Katikati yetu wanafiki wamejaa, wanafiki wamejaa. Huyu anaamuka hapo anasema ah, mjadala si mzuri. Sasa unamuuliza ah, basi si mzuri tutumie gani? Hana option. Kwanza yeye mwenyewe haendi kuhubiri. Lakini sasa anasema hapa kuna watu wametokelezea wanafanya mjadala na Waislamu. Anaenda anatafuta maquotation ya Ellen. Sasa anaamuka. Mimi ni mwana matengenezo na mijadala ni baya. Ni baya sawa. Tutumie mbinu gani tupe? Yeye mwenyewe hata hahubiri wala sipika hana. Sasa namwambia wewe unataka kwenda kuharibu ile inaokoa, na yeye mwenyewe hiyo mijadala hiyo hiyo ndio iliyofanya hata yeye akapata hiyo ujumbe. Alafu sasa wengine wanaamuka nao wanasema hapana, ni kama kutoa zaka si mzuri. Tena inaanza hiyo tena ya zaka baada ile. Hapana. Sasa inatakikana hata hiyo zaka mnatoa Onyago asikule. Kwa nini? Onyago ako kazi sijui nani, tupitu tufitu twenye tuna maana. Unajua kama kuna jambo ambalo Mungu analisema bila unafiki. Brother, Mungu anapoogelea ujumbe wake, anaogelea watu ambao wamewekeza kwake. Wewe akikufanya kuwa mtumishi unayefanya kazi yake, utakula kwa hawa watu ambao Mungu ameokoa. Hawa watu Mungu ameokoa ni waaminifu. Tunaelewana? Na kwa sababu ni waaminifu, lazima huyu atakula ashibe. Sasa wewe haujaweza kushibisha huyu, kushiba tu tumbo yake. Tunaelewana? Lakini unataka ile kazi yake anaendaga, unamwambia asiende kwa sababu anahubiri na anakula zaka yako hiyo yenye hata wewe si mwaminifu. Unataka tu umuone akiwa na kiatu kimeinama anahubiri. Unataka umuone na koti imeraruka akihubiri. Ukimuona amevaa suti kama hii nimevaa, unajua basi ni ile zaka yetu na ni mwalimu. Sasa kulingana na Ellen, kuna quotation sijui gani inasema hafai kula zaka na anafanya kazi yake. Ni kweli kama hiyo zaka inamlisha, lakini zaka yenyewe haimlishi. Zaka yenyewe hata imununulie hata kiatu, lakini wewe unataka ile kazi ambayo anafanya na anahubiri aache. Inawezekana? Inawezekana. Wapendwa, lazima kitu ya kwanza watu waondoe unafiki, watu wawe na imani ya ukweli, na watu wajue muda hakuna. Muda hakuna. Muda ukijulikana hakuna. Mimi Dasha nikienda kwenye nitaenda nifanikiwe. Nikienda kwenye nitaenda nifanikiwe, utaona mikononi mwa Mungu nikileta vitu vinaonekana.
Tunaona saa hii, ama nafikiria kwamba huo mkutano ambao tumefanya hapo, kwa sababu hiyo pesa yote imetumwa kwangu, enda lipa kiwanja, eba lipa neema, eba lipa tenti, enda lipa jukwaa. Hebu hesabu hivi, tenti moja ni shilingi 3,500, sawa? Tenti ingine 3,500. Haya, times 14 days. Hebu nifanyie hiyo hesabu. Nifanyie hiyo hesabu. Imekuja ngapi? 7,000 times 14. 98,000. Nikienda hapa kwa soko yenye inauza viti, unaona ni kiti gani nitakuwa naye ya 98,000? Eh? Si ni kiti ambaye ni noma. Ukiingia kwangu unapata ya kwamba kumerebeshwa. Kuna watu ambaye walitokaga siku moja huko Marekani wakaja kunitembelea. Wakadhani ya kwamba tukienda kwa Dasha tutapata mtu ambaye ni tajiri. Ninasikia waliporudi huko walisema, "Woi, hana kitu." Nikamwambia kweli mimi sina. Ati hana kitu. Ati huyo hata vile mnasema kwamba ati alifanya ajali. Ati atachotwa. Atachotwa nini? Hana. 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 Washiriki. Washiriki. Si kila mtu wako hapa suba. Si kila mtu wako hapa suba kabisa kabisa. Mimi naomba tuweke ahadi na Mungu. Haya, kata. Tuwe wana mategemezo wanaomaanisha. Na muone vile ambavyo Mungu atakavyowekeza vitu mikononi mwetu. Na hizo vitu atakavyowekeza mikononi mwetu vitafanya kazi tu ya kumtukuza Mungu. Kama kutakuwa na maskini karibu na sisi, watashiba. Kama kutakuwa watu ambao wamerarukiwa, watavaa. Tunaelewana? Naye Mungu atawekeza. Mungu atafanyaje? Atawekeza kwetu. Kwa mfano, unaona hapa tukiingia hapa, hapo kando nimeona kiwanja mzuri sana. Nikasema hii kiwanja tukiweza kufanya mkutano hapo, na tuache kufanya hii mikutano ya kienyeji. Tufanyeni mikutano ambayo watu wana akili zao, wanaweza kuja wakae watusikilize. Sio kusikilizwa tu na watu wa kiwango ya chini tu. Uokovu ni wa matajiri na masikini, sio wa masikini peke yake. Tuko pamoja? Huku Mombasa hii kuna watu ambaye hawawezi kukaa tu hapo ambapo watu wamejaa na kusikiliza. Hata anaogopa simu yake ataibiwa, anaogopa wallet yake ataporwa, hajawahi. Lakini ukiwa umepanga katika ile jukwaa, kuna tenti ambayo iko na viti watu wanakaa, kuna tenti ingine watu wako wanakaa, mtu anaweza kusikia ujumbe wako na kuja kae hapo asikilize. Na hao watu watakuja hapa hapa hapa. Nataka niwaambie, mtaona vile Mungu amewekeza kwa hiyo watu. Sasa nyinyi tufanyeni mkutano hapo, na hatutaenda mbinguni tukatafute pesa. Ni Mungu mwenyewe ile pesa ametupa hapa kwenye mikono yetu, tutoe kwa uaminifu, tufanye mkutano. Wewe enda tafuta mtu mwambie tuna mkutano, tuna mkutano, tunataka kuhubiri na gharama yetu ni hii, tuna gharama ya 300,000. Tuhubiri hapo uone watu wakiokolewa, watu wakiokolewa hivi kama watu wanaangalia, maana watu watakuja kutusikiza. Biblia inasema ya kwamba watu watatoka mashariki na watatoka magharibi wakikuja kutusikiliza, kwa sababu nuru Mungu ameinua kwetu. Hatutaona haya kwa injili ambayo Mungu ametupa. Kile ambacho tunahitajika, watu waondoe wa unafiki, watu wakuwe waaminifu, kazi ya Mungu iendelee, iendelee, kwa sababu hakuna muda na wakati wa kuamka usingizi umefanyaje? Umewadia. Nani na nani wanasema ya kwamba kwa mahubiri haya, mimi naomba Mungu anijalie Niwe mwaminifu kwa kile ambacho Mungu amewekeza mikononi mwangu. Kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa kile Mungu amewekeza mikononi mwako, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu kwa kingine kikubwa. Lakini kama hatutakuwa waaminifu kwa hicho, tutashida hapa kuzunguka tu, kufanya mark time. Hatuendi mahali, hatuendi mahali, tunazunguka zunguka tu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lazima tuwe na uaminifu tukijua kwamba hatuna muda tena. Hii dunia tusitegemee tena. Hii dunia imeharibika, hii dunia imeisha, hii dunia inaanguka tu, na hakuna mtu ana kitu ya kuokota kwa hiyo dunia. Tuweke vitu zetu mikononi mwa Mungu, hapo ndipo tutakuwa salama. Tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe kwa sababu ya sabato hii tukiwa hapa Changamwe. Ujumbe wako umetufikia, tunaomba uaminifu, tuweze kuaminika kwa kile ambacho umewekeza kwetu. Tuna kibarua kikubwa ambacho Bwana kiko mbele yetu. Tunahitaji kuhubiri ujumbe uliowekeza kwetu. Kile ambacho hatuna ni fedha na dhahabu ambazo zinatoka kwako. Tunaomba Bwana utujalie na utuwezeshe tuweze kupata fedha na dhahabu na tuwe waaminifu ili kazi yako iweze kuendelea. Majane na mayatima maskini ambao Bwana wako katika ulimwengu huu, tunaomba tuweze kuwa baraka kwao, tuweze kuwa baraka kwao. Mkutano tulio nao Mtwapa tunaweka mkononi mwako. Roho ya upinzani, roho ya kufuruga tunaikemea iweze kushindwa. Tunaomba mkutano huo uweze kuwa wa baraka kwa watakaosikiliza. Waislamu wenye moyo safi wanaotaka kusikiliza ukweli, Bwana wakomboe kupitia ujumbe huo. Watu wote ambao watakaofikiwa na ujumbe huo kutoka kwenye mitandao, Bwana tunaomba ukombozi uweze kufanyika kwao. Tukumbuke nasi katika ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa mafundisho mazuri mngesemaje? Natumai tunaenda lunch. Natumai saa 8 tunarudi tena kwa mafundisho. Happy Sabbath. Ningependa tuombee chakula kwa wageni, chakula kiko, msitoke, si ndio? Nataka tuombee chakula alafu tutoke, tupewe chakula alafu turudi kwa vipindi, sawa? Tunaomba. Baba tupendaye, jina lako litukuzwe, tumekuja tena miguuni pako, tukiwa na wingi wa shukrani, jina lako litukuzwe. Tumekula chakula cha mbingu, zaidi ya yote tunashukuru. Tunaenda kukula chakula cha mwili pia tunashukuru kwa sababu umeweza kutupea vyote, jina lako litukuzwe. Kuna wale hawajapata kitu siku ya leo kama mbinguni, endelea kuwabariki wapate, wazidi kushukuru jina lako. Zaidi ya yote kuwa pamoja nasi siku ya leo mpaka mwisho, mapenzi yako yakiendelea kutimizwa kupitia Kristo tunaomba kwa kuamini.